Kwa hivyo ile Qur'ani yasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo haya ya kupate hayo. Sisi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Ni Abdul Mutalibu na mtu anaitwa Hadija na mwingine anaitwa Waraka. Kwanza Waraka alimwambia yule ambaye alikutokea kwenye pago anaitwa Namus. Alafu akasema watu watakukataa, naomba nikuwe hai, wakikukataa nikunusuru. Muda si mrefu akafa, wahai ukasimama. Sasa wahai ulisimamaje ama ufunuo ulikosaje kuja kwa Muhammad kwa sababu ya Waraka kufa?
Wao yeye alidai kwamba kwa nini Waislamu hawafuati njia ya Kristo tena? Ni kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa wa enzi zake, kwamba ni nabii wa kipindi chake, kama ilivyokuwa Musa kwa kipindi chake, Adamu kwa kipindi chake, Ibrahim kwa kipindi chake, na Yesu naye alikuwa ni nabii kwa kipindi chake. Lakini kwa kipindi hiki nabii wetu inatakiwa awe ni Mtume Muhammad.
Kwanza hiyo ni ndoto ya mchana. Hayo ni maneno tu Waislamu wanayoyasema. Na yule ambaye alikuwa ni nabii wa mwisho, tukisoma kitabu cha Mathayo 11 kuanzia mstari wake wa 11. Inasema hivi: amini nawaambia, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika wafalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Okay.
Kwa hivyo Yohana ndiye aliyekuwa anafika mwisho, alafu anatengeneza njia ya Masihi. Unajua kwanza tunapoongelea kuhusu ati Muhammad na Yesu lazima tuangazie sana, kwa sababu Yesu ni mtu mkuu, ni Masihi, ndiye anafunga.
Okay.
Kwa hivyo Yohana Mbatizaji anasema wakati anapomuona Yesu anasema sitahili, hata siwezi kuguza kaba ya kiatu yake.
Okay.
Unaona? Kwa sababu alikuwa amekuja kutengeneza njia ya Masihi, kazi malizike. Sasa Muhammad kuja baadaye, anakuja sasa akiwa nabii wa uongo.
Okay.
Anakuja akiwa nabii wa uongo. Maana manabii na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Naye Yohana akakuja akasema ya kwamba kuna yule ambaye alikuwa mbele yangu, alikuwa nyuma yangu, ambaye ni Yesu. Anasema namuona kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu. Dhambi ya ulimwengu, Bwana simulizi. Kwa hivyo sasa kutuletea Muhammad ni kutuletea mwingine. Ni kitu gani hicho Mungu ambaye hakumaliza kwa Yesu, ambaye mpaka amlete Muhammad, Muhammad akuja malize nini? Yesu alikuja akafungua watu vipofu macho, viwete walitembea. Ni kitu gani hiki Mungu alisahau Muhammad alikuja kumaliza? Hebu jaribu kuangalia na akili yako bila hata baba na Qur'ani na nini. Wewe kwa sababu wewe uko.
Yesu mwenyewe alisema hajamaliza kwa mdomo wake. Alisema atamleta mwingine, na hapo ndo naposema huyo aliyemleta mwingine ndiye aliyetabiriwa kwamba anakuja sasa Mtume Muhammad.
Yesu hajawahi tabiri akasema kuna mtu atakayekuja. Yesu hajawahi sema hiyo. Yesu alisema roho wa kweli. Kwani roho ni mtu?
Andiko alilolitoa mwalimu wangu hili hapa.
Lete.
Hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia. Hii ni Yohana 16 mstari wa 12. Hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Huyu hapa tunasema ni roho wa kweli, lakini tunaweza tukasema ni mtu. Kwa nini? Kwa sababu roho yeye haneni. Kwa kawaida ile roho kama roho haneni, isipokuwa mtume sasa alipokuja yeye ndiye alikuwa ananena, na alikuwa ananena katika kweli, na hakunena shauri lake mwenyewe, lakini yote aliyoyasikia akayanena. Na tunaona kwamba mtume alikuwa anashushia wahai ile Qur'an alivyokuwa anapewa pale pangoni, kwamba yeye alikuwa anasikia yale anayoyasikia ndiyo anayoyanena, haongei maneno yake mwenyewe, na mambo yajayo atawapasha habari zake, na vile vile na yeye mambo ambayo yatafuatia baada ya hapo alitoa utabiri. Hapa ndipo tunapokuja kumweka Mtume Muhammad kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa anasema hapo kwamba ni roho kweli, kwa kuwa kwanza hakunena maneno yake mwenyewe mdomoni tukiangalia Qur'ani, lakini vile vile akatupasha habari yale yanayotokea mbele yetu, yale ambayo yatakuja hata yeye ambapo hatakuwepo.
Kwanza kitu ya kwanza ndugu yangu, nadhani ya kwamba Muhammad kwanza kumuingiza hapa kwenye roho wa kweli, Ni kosa la jinai. Ni kosa la jinai. Kwa sababu lazima tuangalie sifa za Roho wa kweli, tuone kama zinaingia kwa Muhammad ama kwa mtu. Maana wanaweza kuchukua maneno hayo ya Roho wa kweli wakatundukiza kwa Muhammad, na ili tujue kama ni Muhammad tunafaa kuchukua sifa ya Roho ambayo Yesu aliahidi, tuchukue sifa hizo tuone kama zitaangukia Muhammad.
Sawa.
Na kitu cha kwanza, Muhammad kwenye pango, pango la Hira, na hili uliweke kwa akili na usiwahi sahau unapohoji watu.
Ndio. Sawa.
Kwa Muhammad kwa pango, Muhammad mwenye alimtokea kwa pango alikuwa kiumbe ambaye hakujitambulisha.
Okay.
Na yule kiumbe ambaye hakujitambulisha ndio leo Waislamu wanamuita malaika Gabriel.
Okay.
Na ukisoma Qur'ani 2:87 katika tafsiri ya aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya anaitwa Farsi, wanasema huyo ndio Roho Mtakatifu. Wanasema alitokewa na malaika Jibrili, Roho Mtakatifu. Sasa kwanza watueleze, Roho Mtakatifu ni Jibrili ama Roho Mtakatifu ni Muhammad?
Okay.
Unajua kwanza, na andiko hilo usisahau, uliandike. Nimekuambia Qur'ani sura Al-Baqara aya 87.
Okay. Sawa.
Anasema Muhammad akatokewa na Roho Mtakatifu Jibrili. Nafikiri hapo iongelei Muhammad, inaongelea Musa nadhani.
Okay.
Musa, lakini wanasema malaika Gabrieli, alafu anaweka in bracket Roho Mtakatifu.
Yeah.
Kwa hivyo Qur'ani inasema Roho Mtakatifu ni,
Gabriel.
na mwenye mlikuwa naye alisemaje?
Hii hapa sio yeye kama yeye, ila hii hapa iliyoandikwa hapa kwamba Roho Mtakatifu, Roho wa kweli ndio huyo Muhammad.
Naomba unijibu kile ambacho nimeuliza.
Sawa.
Sijauliza Biblia inapoeleza kuhusu Roho Mtakatifu. Nikwambia kulingana mwenye mlikuwa naye Roho Mtakatifu anasema ni nani?
Hakumsema Roho Mtakatifu, alimsema Roho wa kweli.
Oh, alisema Roho wa kweli. Okay, asante.
Ndio.
Sasa ule anasema Roho Mtakatifu ni Jibrili. Kama hakusema Roho Mtakatifu, alisema Roho wa kweli. Basi sasa tuende katika sifa za Roho wa kweli. Basi hapo amechomoka. Nilikuwa nadhani ya kwamba anasema Roho Mtakatifu wakati Qur'ani 2:87 inasema Roho Mtakatifu ni Jibrili.
Jibril.
Sasa tukuje kwenye Roho wa kweli sasa.
Sawa.
Tunakuja katika Yohana 14 mstari wa 17. Inasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni.
Okay. Okay.
Sasa swali kwako, Muhammad hakuonekana?
Alionekana.
Na Muhammad na Roho wa kweli ulimwengu hauwezi kufanyaje?
Kumuona.
Sasa atakuwaje Muhammad? Atakuwaje Muhammad wakati huyu Roho wa kweli hawezi onekana? Wale wanaweza kumuona tu ni wanafunzi wa Yesu. Nasema wala hamwamtabui, bali ninyi mnamtabua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Okay.
Sasa hivi bwana simulizi, sifa hizi Muhammad yako nazo? Muhammad anakaa ndani.
Ili andiko tulilitumia, lakini tukasema hili sio linalokusudiwa kuhusiana na Mtume Muhammad. Tulilokuwa tunalikusudia ni lile la 16:12.
Kwani Biblia inasema, hebu kwanza nikusomee kitu moja hapa katika Waefeso 2.
Okay. Sawa.
Hawa watu wasije hapa wakakuletea mafurugu zao za msikitini. 2:18 inasema ya kwamba kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja.
Okay.
Kwa hivyo Biblia hakuna roho mbili. Yesu anasema huyo roho wa kweli. Huyo roho wa kweli ni huyu tu ambaye ndiyo tunamsoma hapa. 14 14 17. Ni kitu moja tu, hakuna roho mbili. Inasema ndiye roho wa kweli. Tuanzie hapa 15.
Sawa.
Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili mkae nanyi hata milele.
Sawa.
Ndiye roho wa kweli. Si ni hapa anasema ni Muhammad?
Sio hapa naposema. Yaani hii hapa nitamwomba Baba atawaletea msaidizi. Sio hapo, sio andiko hilo lililotumika.
Haya, andiko alilolisoma, lakini statement hii
Ndio Roho wa kweli.
sinaona ahadi ya kupewa Roho Mtakatifu. Sasa naomba tuende katika andiko lile lenye lilitoa.
Hilo andiko alilolitoa ni hili hapa, na aliviweka vigezo. Anasemaje? Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Sasa hebu niambie simulizi.
Ndio.
Huu ndiye Roho wa kweli, kwani ni wangapi?
Sawa. Akasema kwa mfano huyo, tumesema huyu roho wa kweli atakaa ndani yao. Huyu huko atanena.
Ni sawa.
Atanena yote aliyoyasikia.
Kwani atanena wapi? Atanena wapi? Wacha nikuonyeshe kwenye ananena.
Sawa.
Ni hapa Mathayo 10 mstari wa 20, Bwana simulizi.
Okay.
Kwa kuwa sio ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Si ati ya kwamba tutamuona huko barabarani huko anaongea. Ananena ndani yao. Kwa hivyo huyo roho hatakuwa anatembea na miguu huko.
Okay.
Ako ndani yao, ndivyo aliahidi. Sasa ningetaka lile andiko ambalo alilolitumia tulisome na wewe.
Sawa. Hiyo ni 16 azia 12.
16:12.
Au tuanzie azia hata 11.
Sasa wacha tusome sasa.
Sawa.
16, 16, 11 kitabu cha Yohana inasema hivi: kwa habari ya hukumu, wacha tuanzie. Sasa sikiliza.
Sawa.
Tuanzie mstari. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Okay.
Kwanza tukubaliane sasa, sifa ya kwanza, Muhammad ametumwa na Yesu.
Hilo sikuuliza.
Kwa sababu hapa
Kwamba Mtume Muhammad alitumwa na Yesu, hilo sikuuliza.
si hapa inasema hivyo, huyu kwani nani amtameleka? Anasema lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Nitamtuma mimi, ndio nitamtuma.
Okay.
Sasa kama ya basi huyu ni Muhammad, basi Waislamu wakubali ya kwamba Muhammad ametumwa na Yesu.
Ametumwa na Yesu.
Hiyo nafikiri
Nitauliza.
ukipata muda utauliza. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamunioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Sawa.
Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote niliyo nayo na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Sasa mimi nadhani ya kwamba pointi kubwa ambayo tunaweza kuongelea hapa ni ya kwamba huyo ni Roho wa kweli.
Sawa, huyu sasa ndio Muhammad tuliokuwa tunamzungumzia.
Sasa
Okay, sawa.
wanaweka ni Muhammad, lakini Yesu amemuita Roho wa kweli, ambaye kwanza anasema ya kwamba ni mimi nitampeleka.
Sawa. Wa kweli. Atampeleka.
Sasa Yesu anapoeleza katika si hapa tuko 16.
Ndio. Ndio yenyewe hiyo sasa tulikuwa tunakusudia.
16. Sasa tukirudi hapa 17 kwa mfano, wacha ni 16 hii.
Ndio.
Hapa inasema kazi ya Roho.
Sawa.
Si ndio topic inaongelewa hapo.
Ndio.
Kazi ya Roho. Alafu katika hapa 16 hapa 14 inasema ahadi ya kupewa Roho Mtakatifu.
Sawa.
Yesu anamuita ndiye Roho wa kweli.
Sawa.
Kwa hivyo huyu Roho wa kweli ndio yule anaongelewa katika Yohana 16.
Ni yule yule mmoja.
Si wawili. Yesu anamuongelea huyo huyo tu, ambaye hapa ukisoma katika 22, Yuda isiye Iskariot akawaambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba unataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu?
Okay.
Sasa elimu hii hizi ningetaka tuichibe chibe kidogo kwa undani, kwa sababu Roho wa kweli, Roho wa kweli, Roho, usisahau jina Roho, ni Roho wa kweli.
Ndio. Sawa. Sawa.
Roho wa kweli, kwa mfano wewe ukiwa na roho wako simulizi, hauwezi kuwa mtu mwingine na wewe.
Ndio. Sawa.
Tukisema roho wa simulizi, hatuwezi kusema ni kasimulizi kengine kanaitwa roho.
Okay. Ipo pembeni, sawa.
Kwa mfano katika Danieli, kitabu cha Danieli 2
Ndio.
Katika kitabu cha Danieli 2 mstari wa 3 inasema, mfalme akamwambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake. Nebukadneza ameota, lakini roho ya Nebukadneza ikafadhaika. Sasa tunaweza kusema ni Nebukadneza kingine kalifadhaika ama ni Nebukadneza?
Yeye mwenyewe Nebukadneza.
Haya, sasa tukikuja hapa Yesu anasema nitawapa roho wa kweli.
Ndio.
Na Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hivyo Yesu ndiye kweli na anatupa roho wa kweli. Sawa eh? Kwa hivyo Yesu atakapotupa roho wa kweli, yeye mwenyewe atakuwa ndani yetu. Si Muhammad atakuwa ndani yetu. Yesu ndiye atakayekuwa ndani yetu. Na akiwa na nani? Kwa sababu Yesu chochote anachopata anapata kutoka kwa Mungu ili atupe sisi.
Sawa.
Kwa hivyo roho wa kweli ni roho wa Mungu ambaye Yesu amepewa na Mungu.
Okay.
Na yeye anatupa sisi. Sasa akiwa na sisi, angalia hapa ndugu yangu katika Yohana 14 mstari wa 28, 23.
Ndio.
Anasema Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Sasa Yesu anawezaje kuja na baba yake akae kwetu? Unajua si atakaa kwa nyumba hii, anakaa ndani yetu. Wanakuaje ndani yetu Yesu na baba yake? Ni kwa sababu tumepewa roho wa kweli. Roho wa kweli tukimpata tupati Muhammadi. Yesu anakuwa ndani yetu.
Ndani yetu.
Kwa hivyo ukisoma hapa 18, Yohana 14 mstari wa 18, anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Kwa hivyo kuna comforter. Comforter ni msaidizi ambaye wao wanasema ni nani? Ni Muhammad, ndiye atakayekuja baada ya Yesu.
Ni mtu. Yes.
Lakini Yesu anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Sasa Yesu anakuja kwenu kwa njia gani?
Kwa njia ya Roho maana.
Kwa njia ya roho wake. Kwa hivyo roho wake si mtu mwingine Yesu anaenda kutuma, ni yeye mwenyewe atakayekuwa ndani yetu kupitia roho wake.
Wa kweli.
Anasema baada kitambo kidogo ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mtaniona. Na ujue naongelea roho wa kweli, lakini anasema ulimwengu huwezi kumuona, lakini nyinyi mtaniona. Kwa hivyo tunamuonaje Yesu wakati tunapoona utendakazi ambao unaonekana kwa mfuasi wa Kristo kwamba Yesu yuko ndani ya muumini? Sasa kile ambacho kinachofanyika kwake ndicho kinachoonyesha huyu ana Yesu ndani yake. Ndiye Paulo anasema sio nyinyi msemao. Galatia 2 mstari wa 20. Anasema hivi, Galatia 2 mstari wa 20. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Unaona eh? Kwa hivyo Yesu kwa kutupea roho wa kweli anakuwa ndani yetu.
Ndani yetu.
Si Muhammad. Na Muhammad kwanza si mtakatifu. Si mtakatifu kwa sababu roho yule ni roho mtakatifu. Tena Yesu Muhammad wanadai alitumwa na Allah, hakutumwa na Yesu. Roho Mtakatifu Yesu anamtuma. Unaona eh? Yesu anamtuma. Alafu kitu ya kingine anakaa ndani yetu, tena anakaa milele. Sasa Muhammad amekaa milele, si amekufa?
Yes.
Sasa atakuwaje ni Muhammad? Maana atakuwa nasi milele, roho wa kweli.
Okay.
Nafikiri swali hilo mimi nitakuwa nimelijibu.
Sawa, swali hilo umelijibu. Tulikuwa tunaongelea vile vile kuhusiana na Yesu. Kwa nini watu wenyewe hawafuati zile njia za Kristo? Wakasema kwa sababu Yesu mwenyewe alivyofundisha alikuwa anataka tumfuate Baba. Na ndio maana hata katika kuomba inatakiwa tumuombe Mungu. Niliuliza swali, kwa nini hata mnapoomba basi hamtumii lile jina la Yesu? Kwa sababu Yesu alisema kwa jina lake tutatoa pepo. Akasema alikuwa anamaanisha kwa jina la Mungu mwenyewe, sio kwa jina la Yesu. Na kwa sababu hata vile alivyofundisha Yesu kusali, akasema nanyi msalipo salini hivi, hakuna sehemu ambayo tunaona pale lilitumika jina la Yesu. Manake ni Mungu mwenyewe ndiye anaombwa, na aliposema jina lake Yesu litumike, hakusema kwamba litumike vipi hilo jina pale tunaposemaga labda tunaomba kwa jina la Yesu.
Mimi nadhani ya kwamba Yesu ameshaeleza katika Yohana 16 mstari wa 23 na mpaka mstari wa 24. Anasema tena siku ile hamutaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, Mkimuomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Kwa hivyo hatuombi kwa jina la Baba. Tunamuomba Baba kwa jina la Yesu.
Alisema hiyo kwa jina la Yesu maana yake ni kwa kufanya yale matendo aliyofanya, kwa sababu hilo kwa jina la Yesu, hilo jina la Yesu linatumika vipi katika maombi?
Si tunaomba na tunasema hivyo hivyo tu imesema hapo.
Kwamba tukitamka kwamba tunayaomba haya kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu hivyo.
Yesu mwenyewe hakusema kwamba tutamke hivyo, wala hakufundisha kwamba tutumie hiyo. Sisi tunaitoa wapi hiyo?
Kwani Yesu anaitwaje?
Anaitwa Yesu.
Sasa akisema kwa jina langu maana yake nini sasa?
Okay.
Maana anasema mkiomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Okay.
Sasa tuweke nini tena hapo? Mstari wa 20, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Sasa tutasema aje sasa tukiambiwa ombeni kwa jina langu? Sasa tutaweka nini tena? Maelezo gani tena tuanze kueleza? Unajua shida inayokuwa kubwa na si Waislamu peke yake, ni kwa watu wengi sana wamejificha kwa Biblia. Ni kusoma maandiko na kuweka tafsiri zao. Lakini Biblia ikisomwa na ijieleze, ndio waongo wote watajulikana. Tukiondoa tu maneno mdomoni, andiko likisema hapa liseme hayo nimesema nanyi kwa methali, sasa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa methali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba.
Ya mdomoni.
Tunafika hapo. Hakuna kitu tutaeleza, maana tushaelewa, si ni Kiswahili. Sasa siku ile tutafika hapo ndio tutakujua ukweli uko wapi. Lakini mtu akisoma andiko hili alafu anatoa maelezo kwa Qur'ani analeta hapa. Anatoa maelezo yake na huko analeta hapa. Sasa tutaishi kufurugana tu. Na wakati na kuomba kama utajaliwa.
Ndiyo.
Naomba unasisitiza sana mtu maneno haya mbona umeyatoa huko ukayaleta hapa.
Okay.
Hiyo nafikiri ujaribu kuyazuia kwa sababu tutaishi tu kubishana, kwa sababu mtu atasoma andiko anachukua. Imagine mtu anatoa andiko kwenye Mathayo alafu anaenda kwa Pago. Ati Muhammad alienda kwa Pago. Sasa Mathayo na Pago zinaigiania wapi? Yohana na Pago zinaigiania wapi? Si unaona sasa hiyo ni uongo. Yesu amesema tuombe kwa jina, tuombe Baba kwa jina lake. Simple tu.
Okay, lakini kwa kawaida tunazungumzia ule muda. Manabii wao wanakuja baada ya nabii, baada ya nabii, baada ya nabii. Kwa hiyo Yesu alivyokuja alisema atamleta huyo roho wa mwisho, huyo roho wa kweli, huyo roho wa kweli ndo nabii wa mwisho, au Yesu ndo alikuwa nabii wa mwisho? Au tuseme sasa, kwa sababu Yesu hatumuiti nabii, nabii wa mwisho ni nani?
Waibrania 1 mstari wa kwanza.
Okay.
Inasema nami nataka tufanye hivi. Swali ambao unaniuliza, wacha nikitoa aya inajibu tu bila hata kueleza maneno.
Sawa.
Tafadhali. Inasema hivi, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
Okay.
Unaona eh? Kwa hivyo Mungu hataki tukaulize Muhammad. Yesu, Mungu anasema nasi kupitia mwana. Ndio naona sasa hapa kwenye hii Mathayo 17 mstari wa 5 inasema hivi: alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Full stop. Hakuna mwingine tunataka kusikiliza, ni Yesu tu. Ndio naona roho wa kweli, na Yesu ndiye njia ya kweli. Ni roho wake tu, si mtu mwingine anatuletea, ni roho wake anatupa.
Okay.
Naam.
Tulipita hata katika vigezo vile vile vya Mtume Muhammad kuangalia, je, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na vigezo alivyoviweka pale vinaonyesha kweli inawezekana kweli, yani inaweza tukakubaliana kwamba yeye naye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli, kwa sababu kwanza kwa maisha yake mwenyewe alivyoishi, kwamba aliishi maisha ya utakatifu mpaka anakuja kupewa unabii.
Kama gani?
Ndio maana hata mke wake mwenyewe Bi Khadija alikuwa anamuunga mkono kwamba wewe mbona hujatenda madhambi, hujafanya nini? Angekuwa mtu wa kawaida labda singekuwa ametenda hata madhambi.
Watu kama hao wako tu duniani wengi tu. Watu wa namna hiyo ambayo tunasema ya kwamba ni watu watiifu, ni watu wazuri, wanapeana vitu zao kwa maskini, wanasaidia watu wanyonge.
Mbona wengi tu? Kwa nini tusiseme wao ni manabii? Kwa hivyo hiyo ni msitu tu wa kujificha, hiyo si kigezo. Kigezo tunatakikana kuambiwa unabii wake ulikuja kujaji. Kuna mtu ambaye ni msomi anaitwa Shehe Farsi. Ametafsiri Qur'ani na ana vitabu ambayo ameandika. Kuna kitabu kinaitwa Historia. Kuna kitabu kinaitwa Historia.
Okay.
Historia Nabii Muhammad. Imetungwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, Farsi. Sasa bwana simulizi iko hivi. Waarabu kule Waarabuni kulikuwa na ibada inaendelea kabla Muhammad kuzaliwa. Na ibada hii ilikuwa ni ibada ya kuabudu masanamu na miungu ya uongo.
Kweli kabisa. Hata hilo mwalimu wangu nilikuwa naongea naye alikubali kwamba jamii ile pale alipokuwa anazunguka kulikuwa na abudu masanamu.
Kulikuwa na abudu masanamu.
Yes.
Na kulikuwa na msikiti ambao unaitwa msikiti Al-Kaaba.
Okay.
Ambapo msikiti huu Al-Kaaba ulikuwa na masanamu 360 nje na ndani, yakihesabiwa yote na kuja 360. Kiongozi wa msikiti huo alikuwa babu yake Muhammad, anaitwa Abdul Muttalib. Huyu Abdul Muttalib anafanya ibada ya masanamu. Muhammad wakati anapozaliwa, na ni kisa ambaye kiko katika nimekutuma kwenye kitabu, ukienda pale pale kwenye msikiti ule wa pale kunaitwa Kariokor, utapata hizo vitabu. Kuna kitabu kinaitwa Maisha ya Mtume Muhammad, kimetungwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya Farsi, ukurasa wa 5. Anasema Muhammad alipozaliwa aliletewa babu yake akiwa amefunikwa manguo. Babu yake akamchukua akaenda naye kwenye Kaaba kumuombea dua.
Okay.
Sasa swali ndugu yangu, alikwenda kumuombea dua kwa Mungu yupi wakati yeye anafanya ibada ya masanamu?
Maana alimwombea kwa masanamu.
Alienda kumuombea kwa masanamu. Alafu kitu kingine, akampa jina Muhammad. Jina Muhammad si malaika alipeana, si Mungu alipeana. Mwenye alitoa jina hilo ni muabudu masanamu Abdul Muttalib. Ndiye aliyepeana jina hilo. Akaulizwa, kwa nini umempa jina Muhammad? Kwa sababu jina hili halijawahi kutumika Waarabuni.
Okay.
Akasema, nimempa jina hili Muhammad kwa sababu natarajia afikirie cheo cha hili jina. Cheo gani? Atakuwa nabii na ako na siku 8. Siku 8 tangu azaliwe. Sasa kama siku 8 akiwa ameshazaliwa siku 8 ameshatangazwa kuwa ni nabii, tunakujaje tena tukaambiwa ati kwenye pago ni ndio unabii unatoka wakati akiwa na siku 8 ashatangazwa ni nabii? Na mtu akipinga, niko kwa gharama zozote niko tayari kutoa ushahidi huo ya kwamba Muhammad, jina Muhammad kapewa na Abdul Muttalib muabudu masanamu. Utume ulitangazwa na Abdul Muttalib akiwa na siku 8. Kwa hivyo ile Qur'ani yasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo haya kupate hayo. Sisi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Ni Abdul Muttalib na mtu anaitwa Hadija na mwingine anaitwa Waraka. Kwanza Waraka alimwambia yule ambaye alikutokea kwenye pago anaitwa Namus. Alafu akasema watu watakukataa, naomba nikuwe hai, wakikukataa nikunusuru. Muda si mrefu akafa, wahai ukasimama. Sasa wahai ulisimamaje ama ufunuo ulikosaje kuja kwa Muhammad kwa sababu ya Waraka kufa? Kwani Waraka ndiye alikuwa ala, ndiye analeta wahai? Maana Waraka kufa, wahai ukasimama.
Kasima.
Na ushahidi huko ukisoma kitabu kinaitwa Ar-Rahiq al-Makhtum ukurasa wa 104. Ukisoma kitabu kinaitwa Ar-Rahiq al-Makhtum ukurasa wa 104 utapata yale maneno hapo. Kwa hivyo leo kuambiwa ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, Kwa kahistoria kadogo hako nimekupa kwa kabla tujaenda mambo mengi, ni wasiwasi. Ya pili, wakati ameenda kwenye pago, anatoka kwenye pago akisema nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Yule anakuja kumtolea hofu ni Hadija. Sasa kwa nini ule malaika hangetoa hofu kwa Muhammad, ajitambulishe kwa Muhammad, na Muhammad akija kwa nyumbani ajue kwamba nimetokewa na malaika na amejitambulisha kwangu ni malaika? Kwa nini sasa awe na hofu ya kwamba anachezewa na mashetani? Sasa Hadija alikuwa nabii, ndio ajue ni malaika. Waraka alikuwa nabii, alikuwa ni kitu ambaye hakinyooki. Ka historia ka ako tuka hapo kenye tunaelezewa alipata utume kabla ya kuja sasa mambo mengine. Sasa mambo mengine tukianza kuja ndio tunapata ya kwamba hata hakufanya muujiza hata kidogo. Aliulizwa habari ya muujiza akakosa.
Okay.
Na Musa aliambiwa enda kwa Farao, Farao akitaka muujiza fanya muujiza. Lakini Muhammad aliomba muujiza akasema sina.
Si alitoa mwezi.
Mwezi gani? Hakuna mwezi. Muhammad anasema mwenyewe kwamba yeye hakutumwa na miujiza. Yeye kutuambia mwezi watupe kipengele hizo mapengele yenye ilivunjika vunjika iko pande gani ati alipasua mwezi. Hizo ni vitu za urongo.
Sawa mwalimu, hapo kwenye hofu ya Muhammad, alafu anakuja kutolewa ile hofu yake na Hadija na mkewe Bi Hadija. Tunaweza tukaangalia vile vile hofu ya Yesu. Yesu alikuwa anaongea na akina Petro kuhusiana na roho yake sijui na uchungu kiasi cha kufa. Yeye mwenyewe kama anaogopa, alafu Petro akawa anasimama, Yesu akamwambia toka mbele yangu shetani. Lakini si kina Petro nao walisimama kutaka kumtoa hofu Yesu.
Hakuna mahali Yesu alikuwa na hofu.
Okay.
Yesu anasema aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba ninapasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Kuna hofu gani hapo?
Akina Petro akawa anamwambia hutauawa, tutakusaidia.
Sasa hiyo ndio Yesu akamwambia rudi nyuma yangu shetani. Maana hiyo maneno ya hofu ni ya shetani. Yesu hakuwa na hofu. Ndio unaona hiyo hofu hiyo Yesu alimwambia rudi nyuma yangu shetani. Si ati kwamba Petro alikuwa shetani, lakini maneno yaliyotolewa na Petro ni ya shetani. Kwa hivyo Yesu alikuwa amesema nitaenda Yerusalemu na kupewa mateso mengi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Yesu hakusema ati sasa Petro amemtolea hofu.
Okay. Lakini tena hapo hapo tukiangalia kwa mfano hilo la kwamba wahai ulisimama baada ya Waraka kufa. Kwa hiyo kwamba hakuendelea, labda vitu vinafanyikaga kwa muda fulani, inatakiwa visimame labda kutokana na maelekezo Mungu anavyotaka mambo yawe. Kwa sababu tunaangalia hata Yesu alipozaliwa ilibidi akimbizwe sehemu ile aliyozaliwa baada ya Herodi kutaka alivyokuwa anataka kuchinja watoto. Yesu alikimbizwa. Kwamba kama tukitumia kigezo hicho tukasema kama kweli ni Yesu ni mwana wa Mungu kama tunavyosema, au hata ni nabii wa Mungu, ina maana Mungu alishindwa kuzuia pale pale alipo asichinjwe mpaka akakimbizwa.
Sasa kuchinjwa kwa Yesu ni nini kilizuia kifanyike Yesu alikuwa afanye? Unajua kama tungekuwa na hoja kwamba Yesu kwa kukimbizwa kule kuna kitu ilifanyika ifanyike ikasimama. Ni nini ilisimama? Unajua hoja ni kusimama kwa wahai kwa ajili ya kufa kwa Waraka. Waraka kwani ni yeye alikuwa anatoa wahai? Maana naambiwa Waraka alipokufa wahai ukasimama. Sasa Waraka anazuiaje wahai na wahai unatoka kwa Mungu? Mungu anasimamishaje wahai kwa sababu ya kufa kwa mtu? Sasa labda watu waambie wahai mwenye alikuwa anatoa wahai ni Waraka. Waraka alipokufa wahai ukasimama. Sasa nani atatoa wahai na amekufa mwenye wahai?
Tunakuja tena jambo lingine, tunapita kwenye kigezo cha kwamba Mtume Muhammad amezaliwa kutoka kwa wale waabudu masanamu, jina lenyewe amepewa na wale wanaoabudu masanamu. Tukija kuangalia kwa Nabii Musa, Musa kiongozi wa Waisraeli, naye yani tuseme waliomlinda mazingira aliyozaliwa ni kwa Wamisri ambao ndio wabaya wao. Tuseme ni kama wale ambavyo au waabudu masanamu ambavyo wapo kinyume na Mungu, ila Mungu mwenyewe aliwatumia wenyewe kuja kufanya nini? Kumleta huyu ambaye ni nabii. Kama vile ambavyo kutoka kwa Wamisri alikuja kutoka Musa, japokuwa ni Muisraeli lakini alitoka ndani ya mle mle Misri na akawakomboa Waisraeli.
Hakuna mahali wa Misri walihusika na utume wa Musa. Musa kitu ambaye walihusika naye ni kumlea. Lakini baada ya kumlea utume wake hakupata wakati wanamlea. Unaona eh? Wakati wanamlea hakupata utume. Amekuja kupata utume na alipopata utume hakurudi kwa kwao. Alikimbia. Unaona eh? Lakini sasa Muhammad yeye anaambiwa na wao huyu ni mtume. Kuna mahali Yesu aliambiwa huko Misri ati na hawa nyumba ya mfalme ya kwamba wewe ni mtume.
Ina maana sawa, sijawahi kusoma hicho kitabu au hiyo sehemu inayosema kwamba Mtume Muhammad aliambiwa na babu yake kwamba atakuwa nabii. Alikuwa anasema atakuwa nabii wa Mungu au atakuwa nabii wa kitu gani?
Aliambiwa hivi, Ile kitu iko pale katika ile hadithi ya Mtume Muhammad, nimekwambia ili kwa ajili ya kutafuta ushahidi. Maana ni vibaya sana kuongea vitu vya porojo.
Sawa.
Ati ukuja hapa uanze kuongelea Waislamu ama Muhammad kwa vitu ambavyo si vya kweli. Ni makosa. Kwa hivyo mimi nataka niongee maneno ambaye nikiulizwa iko wapi naweza toa.
Sawa. Sawa.
Maneno iko hivi bwana simulizi, ya kwamba Muhammad kwa kupewa jina Muhammad na Abdul Muttalib ni ya kwamba atakuja kuwa mtume. Walikuwa wanasema kuna mtume atakayekuja huku abadilishe ibada hizi zenyu za masanamu.
Ndio.
Wakauliza huyo mtume ataitwa nani? Muhammad.
Okay.
Unaona, na ako na miaka ngapi? 8.
Okay. Siku 8 au
Siku 8, siku 8, si miaka 8, siku 8. Sasa mtoto wa siku 8 ndiye anagojewa atakuja kubadilisha ibada ya masanamu iwe ya kweli.
iwe ya kweli.
Kwa hivyo alitangazwa kuwa mtume akiwa na siku nani wanamtangaza?
8. Maana wanamtangaza wale wanaoabudu masanamu.
Sasa wewe ni convince sasa niseme ni Mungu aliwaambia.
Si hapo hapo kwa maneno yako mwenyewe kwamba yeye mtoto wa siku 8 anaambiwa kwamba wale wale wanamwambia kwamba atakuja badilishe, sisi tunaoabudu ni masanamu. Wale wanatambua kwamba ni masanamu. Sasa nafikiri mpaka wanaongea na wao wanatamani ibadilishwe.
Mimi hoja si kubadilisha, kwa sababu ukisoma Qur'ani 38:5 bado wanasema oh, tunastaajabu ya kwamba huyu amekuja akachukua masanamu yetu akatengeneza sanamu moja, akatengeneza sanamu moja kubwa. Kwa hivyo mimi nikisema ya kwamba Muhammad alitengeneza sanamu moja badala ya nyingi akaita Allahu Akbar, utasema aje? Alitengeneza moja kubwa, maana alimaliza zile nyingi akatengeneza moja kuu.
Kubwa.
Sasa wakaita Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, sanamu moja kubwa. 38:5 Qur'ani. Sasa hoja yangu ni ya kwamba ndugu yangu, huwezi kuniambia ati waabudu masanamu wakae waseme huyu sasa atakuwa nabii wa Mungu, waabudu masanamu. Alafu wagojee mpaka afike miaka 40 ndio waache ibada yao ya masanamu. Hizo ni vitu gani? Alafu ujue kuna kitu walimuweka karama fulani kwa mwili.
Okay.
Wanamuweka karama. Na karama yako ndio hawa wa Roma wakasema huyu mtu ako na karama kanabii. Akiona na Wayahudi, Wayahudi watamuua. Maana Wayahudi wakiona mtu kama huyu ako na karama aka unabii wanaua. Ndio unaona Waislamu wanasema walio marafiki kwa Wakristo, kwa Waislamu ni Wakristo, wakiongelea Catholic.
Okay.
Na wanasema walio maadui ni Wayahudi. Kwa sababu Wayahudi walisemekana wataua nani?
Nabii.
Nabii ati yako na karama. Lakini yule walimwambia ni wa Roma. Sasa wanapoongelea Wakristo, Waislamu wanaongelea Katoliki.
Tunaposema amewekwa karama, ni sisi tunasema amewekwa karama au imeandikwa sehemu kwamba amewekwa?
Iko imeandikwa, imeandikwa.
Maana amewekwa na Mwenyezi Mungu au mtu amemweka?
Kulingana na wao, unajua, wacha nikwambie, hakuna nabii atakayekuja wa uongo alafu watu waseme wamuandike huyu ni nabii wa uongo. Hakuna siku atakuwa wa uongo, lakini atasema ni wakwe.
Kwa kweli.
Kwa hivyo atasema hiyo karama ni Mungu ameweka. Lakini wewe niambie nabii gani ambaye aliyetumwa na Mungu atakiwa mtoto akawekwa karama? Yupi? Hakuna nabii aliyetumwa tena kwa karama, karama ati kwa mwili.
Na huko kalama kalikuwa kalama gani?
Sasa maandiko, vitabu vya Waislamu havisemi ni karama kana namna gani. Lakini anasema alikuwa na karama kwa mwili. Sasa sijui ni kwa kifua ama ni kwa mgongo. Lakini karama aka sasa tungeambiwa nabii yupi mwingine aliyetambulikana unabii wake kwa karama? Unaona, walikuwa wameshamweka huko utotoni ndio wamtayarishe kuja kuwa nabii kwa Waarabu.
Okay.
Naam, na ndio nakwambia Qur'ani 4:79 inasema sisi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mungu ni shahidi. Hapo tutakauka hapo mpaka kieleweke. Hawa waliomtuma Mungu akiwa shahidi ni akina nani?
Na huko kalama ni kwamba waliweka ili hata kama siku akipotea waje wamtambue kwa alama.
Walikuwa wanajua ya kwamba karama yako ndiko kanao kabulisha ya kwamba atakuja kuwa nabii. Sasa wakati wanapoenda kwenye misafara ya kuenda kuuza vitu kwa walikuwa wanaenda biashara.
Okay.
Sasa wakienda kwenye misafara waliona kwamba huko wataenda barabarani huko wakutane na Wayahudi.
Okay.
Na Wayahudi wataua nani?
Mtume.
Huyu ako na karama ka utume. Sasa mrudisheni nyumbani.
Nyumbani.
Sasa hiyo ndio ikaenda hivyo, alafu akakuja akaandikwa kazi na Hadija. Hadija akamwandika kazi.
Okay.
Alafu baadaye Hadija akasemekana sasa Muhammad ameoa Hadija. Alafu Hadija huyu ndiye atakuja kusema yule kutokea kwa pango ni malaika. Wewe huoni hapo kuna tuvitu vitu hapo? Unaona kadiri kanaendaje hapo?
Sawa kabisa, sawa kabisa mwalimu. Tumeongea mambo mengi juu ya kwa nini Waislamu hawafati njia za Kristo.
Ndio.
Tulikuwa tunajibu hizi hoja. Kwa hilo unaweza kusema nini kabla tujaingia kipindi kingine cha pili?
Mimi ile kitu ningeomba ni hiki. Mimi nimechoka na watu kuogelea kwa msitu. Kuogelea kwa msitu ni kama wanajificha. Shafia anaogelea kwa nyumba yake. Mwaipopo anaogelea kwa hoteli. Huyu mlikuwa na yeye anaogelea kwa nyumba. Naomba kama kweli Waislamu wana walimu, na hiki kitu nataka kieleweke vizuri.
Sawa.
Sitaki yule mkutano wa watu wewe simama, huyo mwingine simama, simama. Yaani wanakuja walimu kama 10. Huyu anakuja dakika 5, yule mwingine dakika 10. Hapana. Naomba hivi, na mimi naahidi kusilimu.
Okay.
Naahidi kusilimu kama hili, na unajua hiyo itaonekana wazi.
Utatamka shahada.
Yaani ikiwa kuna kile nataka niseme ikifanyika na nionekane kabisa kweli nimeshindwa kwa hoja.
Sawa. Utatamka shahada.
Kabisa, mimi nitatamka. Naomba wachague katika walimu wao. Na si lazima iwe hapa Tanzania. Wachague mahali popote, bora tu amesoma na wanamuamini. Sheria iwe hii. Dasha kaa hapa na mwalimu wa Kiislamu kaa hapo. Mkutano unaanzia saa 6 mpaka saa 12. Sawa eh? Dasha usikae na mtu yoyote hapo. Wekewe vitabu hapo vyote unataka kutumia ziwekwe hapo. Ule mwingine awekewe vitabu vyote anavyotaka kutumia hapo. Wengine wote wakae huko wasikilize. Wote wakae huko wasikilize. Nikisemekana amka, simama na simama kutoka na narudi hapo. Na hakuna mwingine anayekuja hapo.
Mwe walimu wawili tu.
Wawili tu. Wachague.
Au na wasomaji.
Bora tu awe na msomaji tu anamsomea.
Okay.
Na mimi niwe na msomaji anayenisomea. Na kuambia kama kuna hoja Waislamu watatoa nikose kuijibu, na ninaomba wenyekiti wawe wenyekiti ambao hatukubaliani. Wasije wakasema wakanifefa.
Okay.
Unaona, kwa mfano kama wewe simulizi, huwa naona huwa una mapendeleo.
Sawa. Okay.
Wewe unasimamia mahali kuna ukweli.
Sawa.
Utafute mtu ambaye ni mwenyekiti, mkae hapo mwenyekiti. Kama kuna mahali nimeulizwa kitu na nikakosa kujibu, mnasema Dasha hapo hujajibu.
Okay.
Ama wewe Muislamu hapo hujajibu. Tukisema tufike jioni, kama nitakuwa nimeshindwa kujibu hoja za Waislamu, museme Dasha leo hoja za Waislamu zimekushida na uliahidi kusilimu. Natamka shahada hapo hapo. Naahidi.
Sawa.